Machozi na machungu ambayo anayapitia sasa hivi msanii Aslay, huenda hii ndio ikawa siri nzito ambayo hata Aslay mwenyewe anaifahamu na pengine anaelewa kila kitu, lakini ndio vile tena hana namna ya kuweza kufanya na kurudisha mambo nyuma. Naamini kuna wakati Aslay anatamani muda uweze kurudi nyuma, aweze kurekebisha baadhi ya makosa yake, lakini yawezekana pia kuna sababu nyuma ya pazia ambayo Aslay hataki tu kuiweka wazi, lakini anaelewa chanzo kilichomfikisha yeye mpaka kufikia hatua ya kufa kimziki. Sasa nitakuwekea ujumbe mzito wa Aslay uweze kusikia na kufahamu na kuona kila ambacho alikiandika Aslay. I say inatisha sana, lakini kumbe kulikuwa kuna sababu nyuma ya pazia. Naitwa Gabi Official, na kabla sijakuwekea hapa uweze kusikia kila ambacho Aslay alikiandikaga, basi naomba nikukumbushe stories na updates nyingi sana nitakuwa nazidi kukusogezea hapa hapa kupitia channel yetu ya Bongo Vibe. So cha kufanya ili usiweze kukosa video zijazo, tazama chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kuhusiana na hiki ambacho naenda kushare naye hapa. Naitwa Gabi Official kama nilivyokuambia. Sikiliza kwa makini kabisa huu ujumbe ambao unausoma hapa, ni nukuu ya kile alichokiandika Aslay, alafu nitakuja kukuambia kwa ufupi kwa nini aliandika ujumbe huo. Jina langu ni Aslay Isiaka. Jina hili alinipa mama yangu kipenzi Bimoza, na kutokana na maisha niliyopitia ya kimziki wengi wananifahamu kama Aslay. Hello mama, najua unanisikia mwanao, na tangu uondoke life is so complicated kuliko vile nilivyodhani. Kila kitu kwangu taabu, nakosa sana ushauri wako. Natamani kuongea na wewe japo siku moja, lakini nafahamu kwa mapenzi ya Mola haiwezekani. Na kuombea kila la heri huko ulipo, japo sasa nimepata kabinti pacha wako, jina lake nimemuita Moza. I wish ungemuona, mmefanana sana, lakini kuna kitu nataka kugusia juu ya ndoto zangu. Bado sana natamani kuwa msanii mkubwa kama kaka zangu na dada zangu walionitangulia kwenye mziki. Ndoto niliyokuwa nikikuhadithia kila wakati tulivyokuwa tunakula chakula cha jioni. Mama, kila kukicha wananirushia mawe nisifike niendako. Mawe yote mama nayaokota najenga barabara nifike niendako. Hakuna wa kunifuta machozi yangu. Nalia kilio cha mtu mzima, maumivu ndani kwa ndani. Na juzi nilitamani nikupigie simu nikueleze yanayonisibu mwanao, lakini namba yako ilikuwa haipatikani. Labda umeweka call busy, unaniombea dua njema. Nimwambie nani yanayonisibu ndani ya moyo wangu juu ya mziki wangu na maisha yangu? Mashabiki zangu ndio wanaonipa nguvu na ujasiri wa kupambana hivyo hivyo. Sikufaidika na kile nilichokifanya kwa zaidi ya miaka 15. Hata mimi nikiulizwa ilikuwaje nakosa cha kujibu mama. Nataka tukae kikao cha dharura tuone ilikuwaje. I feel inferior, najihisi mnyonge. Nawaza nitaanzia wapi? I just feel hopeless and more hopeless day by day. I don't know. Kila ninaposhika panageuka mwiba mchungu kwangu. Natamani kujua kama unafahamu kwamba nanyanyaswa kupitia mziki wangu. Lakini ukweli mama, siwezi kulalamika sana, maana hata wakati ninapokuwa mpweke, mashabiki zangu huniliwaza kwa kusapoti kazi zangu. Wamekuwa ndio faraja yangu na ndio wanaonifanya niwe jasiri wa kutengeneza mziki mzuri kila kukicha. Na sometimes nikiwaza mwanangu ataishije na familia yangu nitaitunza vipi bila mziki, nakosa majibu. Natumai utanijibu hata ndotoni mama, kama barua yangu utaipokea. Nimekukumbuka sana mwanao Aslay. Nakupenda sana mama. Sasa hii ni barua ambayo msanii Aslay aliiandika miaka kadhaa iliyopita, na ni barua ya wazi ambayo alikuwa anaiandika kuelekea kwa marehemu mama yake kuhusiana na maisha halisi aliyokuwa anayapitia. Barua imebeba ujumbe mzito sana ambao ukifikiria mara mbili mara tatu utakuja kuona kwamba mbona kama kuna kitu ambacho Aslay anakifahamu, au pengine labda mimi ndo nimeelewa vibaya, pengine ni kutokana na kwamba alikuwa anapitia kipindi cha mpito kwenye mziki wake na mama yake pengine ashakuwa amebreast, ndio maana jamaa akaona amwandikie mama yake pengine aweze kumwombea. Mimi natamani kufahamu yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho nimeweza kukusomea hapo, ila muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.